Majina naitwa MC Miguna Miguna.
Miguna nguvu bwana.
Ningelipenda niwasalimu kwa heshima na taadhima. La muhimu ni kwamba lazima tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi. Nchi ni yetu sisi sote, hakuna bora kuliko mwingine. Ila ningelipenda niambie kila mmoja hapa, wenzetu, naona mnajaribu kuleta siasa ya ukabila. Mimi ningelipenda niwaombe, siasa ya ukabila haitatusaidia nchini Kenya, kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza tuko Nairobi. Wale watu ambao tunafanya nao kazi ni kabila tofauti. Kama unajua kwamba uko sawa, umeridhika na vile unavyozungumza, basi ni muhimu urudi nyumbani kwenu na ufanye na hao ambao wanafaa. Jamii ya Waluhya na Wakisii, hii siasa ambayo mnaanza kuleta sijui wengine 600, sijui wengine hivi na hivi, mimi nawaambia hivi wenzetu, yeyote ambaye atakayesimama kutafuta kiti cha urais waruhusiwa kusimama na utafute kiti cha urais, na ikiwa utachaguliwa na wananchi wa Jamhuri ya Kenya, basi utakuwa nafasi ya kuongoza nchini Kenya. Lakini siasa ya kuleta siasa ya magawanyiko ya kusema kwamba Mluhya sijui Mjaluo sijui Bantu sijui Nilotes, jamani, tuwache siasa ya ukabila. Wewe kama waja hapa, njoo hapa na siasa ya maana na uje na ajenda zako na uweze kusaidia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Jambo lingine ambalo ningelipenda kuongezea hapo, nchi tunaongozwa na mtu ambaye anaitwa William Samoei Ruto. Huyu mtu aliweza kupewa nafasi na wananchi wa Jamhuri ya Kenya na miaka zake ya kukaa uongozini ni miaka 5. Mimi nawaomba Wakenya wenzangu, yeyote ambaye hajaridhishwa na William Samoei Ruto, basi na kuomba kwamba ungojee mpaka 2027 na ulete yule ambaye unaona kwamba anafaa, ama wewe mwenyewe ujitokeze na usimame. Sio kwamba uje hapa kulaumu mtoto wenyewe. Unamlaumu kama nani? Kwani wewe si uje usimame? Ngojea wakati ufike na usimame, ama utafute yule ambaye unaona kwamba anafaa kuongoza na aweze kuchaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Hatuwezi kuwekea mtu lawama kila mara kwamba huyu ni mbaya, huyu ni mzuri. Kwani wewe uko vipi? Hata wewe mwenyewe watosha. Njoo usimame na utafute kiti cha urais na uchaguliwe kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Uwaje kulaumu William Samoei Ruto kila mara. Wewe mwenyewe watosha mboga. Kwa hivyo kama unaona kwamba hujaridhishwa na William Samoei Ruto, ngojea 2027 na ulete yule ambaye anafaa, ama wewe mwenyewe uje utafute kiti cha urais na uchaguliwe na uongoze.
Kama mapengele yake imetosha juu ya longi, mapengele yake imetosha ya longi mbili,
Asante sana. Hapo hapo hapo.
Hapo ndio umeongea.
Asante sana Mr. Speaker, nitachukua dakika zangu mbili.
Na watu wa serikali tafadhali, tunataka pesa yenu.
Kwa hii serikali wenye wanajua maisha ni ngumu ni yule ambaye analea mtoto. Ndio maana vijana wanaweza simama hapa aseme hii serikali inafanya kazi nini vizuri. Najua kijana kama huyu ni mwenye bado hajui majukumu ni nini. Mtoto anafaa kuenda shule aje, nikirudi bibi yangu anafaa kukula aje, na anafaa kutumia nani kitu nyumbani.
Bwana tulia tu, tutakupanga. Tutakuja useme pande hii. Sogea huko.
Kama unalea mtoto wako unapitia ile uchungu, unajua unga ni 200. Si wewe ndio ukibranch kwa mtu ukikula hivyo wewe umelala. Kuna watu wengine wakienda kutembelea mabeshte yao venye ameonja chai hapo atalala nayo. Ndio maana mtu unajua baada ya juu majukumu ni nini. Kuna mtu akitembea, example kama mimi nitoke niende nilale huko, sina budget. Nimekula na mtoto wangu, nimekula na mtoto wangu kwa tumbo,
ukichua mpaka nyama
Na sufuria
nimekula na bibi yangu na sina kile kitu nafikiria kesho asubuhi. Tena naweza kunywa chai hapo, bado napiga tu story.
maisha isonge.
Wewe hujui maisha ni nini?
na bado unapewa kanyama.
Lakini wale ambao wanalea watoto wao ndio wanajua ile uchungu yenye hii serikali iko.
Ndio wanajua. Unajua kabisa ni ukweli.
Ya pili, abduction is real. Hatuwezi sema abduction si real na kijana wa Jacaranda ametolewa hapa Soweto akaenda akapigwa shingo nga, sasa yuko. Na alizikwa jana. By the time mtu anakuja anapata anasema ati serikali inafanya kazi vizuri na hakuna abduction. Na kuna mtu wa Jacaranda alizikwa jana juu ya hiyo abduction. Mtu wa mwanabunge hapa. Najua mnajua anaitwa David Auka. Si alizikwa jana.
Tulia bwana, hiyo maswali kama ndio tunauliza bwana.
Hiyo maswali hiyo.
So
Hiyo ndio tunafanya tunakosana nyinyi hapo nyuma, hakuna
ile uchungu yenye iko, najua kuna vitu zingine serious kama unaona, kuna vitu zingine serious kama una address we mwenyewe unajua kitu unapitia.
Maswali hiyo utakuja hapa mbele ujibiwe. Utakuja hapo ujibiwe. Ama tukusalimie kidogo. Tutakusalamia kidogo.
Yeye anataka tu support serikali kila saa.
Na mzazi ya ule mama, ule mama mzazi ya huyu ya David uko Jacaranda, ndiye venye alizaa akabeba mimba miezi 9, akaanza kubeba mtoto wake ili kitambo hakukuwa na hii always sema napkin ya kufunga always napkin.
Walikuwa na napkin.
Always ni wanawake.
Oh, pole, always ni wanawake. Hey. Ule mzazi ambaye aliweka ule wewe na hiyo pampers hadi uanze kutembea, ndiye anajua kenye tunapitia. Nikimalizia, unajua wana Jacaranda bado walikuwa wameteki kitu si serious sana. Ndugu yangu Songa Songa kuja kidogo. Hii ya Songa Songa yenye alienda kupiga clip Kenyatta na Umozi na Nuru, ila haikuwa abduction, ile ya kujificha kwa choo dakika 30 minutes.
Wewe
Walijificha. Hakuna mwenye anaweza abductiwa akuje kama hajapigwa, hajafinywa, na kesho asubuhi ako kwa media na ako na simu na wanajificha watatu.
nikuulize Kamau, wacha.
Ni abductiwa. Ngoja, ngoja, ngoja. Kuna wanajakaranda, kuna wanajakaranda. Mwanajakaranda anatumia mbinu zote apate pesa. Anafanya kila kitu. Hawa ni Jacaranda.
Mwambie.
Anunue mpaka suruali. Unasikia mwenye aliuawa. Si ni ukweli? Hatuwezi sema kazi yake hapa. Mwenye aliuawa alifanya kazi gani? Hatuwezi sema kwa mimi. Hata hii akina Songa Songa ya 30 minutes wanajificha kwa choo ya Kenyatta. Weke mtu wa media tumechukuliwa. Wewe mtu wa media inafaa.
Ang'o miyo ok idwa ni wawuo mondo
So vitu kama hawa ndio tunataka kuletea.
Aise uwezo.
Abduction is real.
Na mbona anaongea na utaki tuongee?
So, Mr. Speaker, mimi nimemaliza nikisema wana Kenya wanapitia magumu.
Na mbona unacheka akisema vitu zingine za mbaya mbaya? Ah, nimenyamaza.
Asante sana.
Kuna ujinga mingi bwana. Hao watu wako na ujinga mingi.
Kama hicho kwa njia ambayo
Mimi sipendagi.
Order, order, order. Dakika mbili nani?
Nitaongea
Dakika mbili.
vibaya.
Haya, mimi.